Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imekanusha taarifa zinazoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna kimbunga kikali kinachoanzia kisiwa cha Madagascar kwenda Kenya na kuingia nchini kupitia kaskazini huko Arusha. Kutokana na taarifa hizo, nimezungumza na Helen Msem, ni meneja uendeshaji wa vituo vya hali ya hewa Tanzania.
Nchi yetu haiko katika tishio la uwepo wa kimbunga, na ni kweli kabisa kwamba kulikuwa kuna kimbunga ambacho kinaitwa Eliakim ambacho kilikuwa katika maeneo ya kisiwa cha Madagascar, maeneo ya kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho, na kilianza tangu tarehe 14 na kiliimarika tarehe 15 ya mwezi huu. Kwa sasa kimbunga hicho kimepungua nguvu na kinaelekea maeneo ya kusini mashariki mwa kisiwa cha Madagascar, na hakina madhara yote katika maeneo yetu ya ukanda wa pwani wala katika maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Kama tunavyoona katika picha ya satellite, hiki ni kisiwa cha Madagascar na hili wingu unaloliona hapa ndio kimbunga chenyewe. Na ukiangalia katika eneo la nchi yetu kuna hali ya mawingu tu ya kawaida, na kimbunga hiki tunaona mwelekeo wake ukielekea huku kusini mashariki mwa kisiwa hiki cha Madagascar. Kwa hiyo hamna uwezekano wa maeneo ya mikoa ya Arusha ambayo yako huku kuweza kupata athari za hichi kimbunga, kwa sababu kimeshapungua nguvu na hakipo katika maeneo ambayo yanaweza yakasababisha athari katika maeneo ya nchi yetu.
Kwa ujumla, nini ushauri wenu hasa kufuatia hali ilivyo hivi sasa?
Tunawashauri Watanzania kwa ujumla waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa na kupata taarifa sahihi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa.